Titi, niweke simu jamani, anayekuja kuniibia ruksa ila cha moto kidogo anaweza kukipata. Niwekee mwanangu hapa, ina mazake hapo, weka hapo chini mwanangu hapo. MC Petiti, habari yako kaka?
Mtoto ya mama.
Mtoto ya mama.
Mtoto ya mama ezanga yawa.
Je, turudi katika mchezo ambao siku ya leo timu yako ya Simba ilikuwa inacheza hapa katika dimba la Mkapa, na nyie kama wenyeji wa mchezo kwa mara ya nne Simba mnashindwa kufurukuta mbele ya Yanga, ubaya ubwela unashindwa tena kufanya kazi.
Bien, pepele. Inatakiwa ifike mara ngapi ndio tuseme kwamba imekuwa isishangaze?
Inaonekana kama Young Africans sasa amewaweza, nafikia hatua mpaka mashabiki wanasema haistahili kuwa dabi, hamstahili kuwa watani zao.
Nafikiri swala sio kustahili kwamba kuwa watani yetu ama watani zao. Labda kwa ndani sisi international timu ya mbali sana. Yanga anatufunga leo, wanatutoa namba 7 mwenye ubora ya Afrika. Hawatuondoi, nabaki pale hata watuzidi mara washinde sio mara 4 hata mara 10 master nanga. Ila football kila mtu ameona leo ya Simba jinsi imecheza kipindi ya kwanza imecheza vizuri sana, tumecreate chance ya tukashindwa kutumia, lakini vile vile ukiangalia pia tunasema kitu gani? Kipindi ya pili wenzetu ikawa upande yao, na niweze sema tu unajua kuumia kwa mchezaji wetu Kagoma ni moja kati ya vitu ambavyo ilipelekea timu yetu sasa kidogo sasa ile kasi na uwezo ya ku maintain match ikaweza kutelemka, na alikuwa na uwezo. Fikiria Kagoma aliyochezewa foul tu kipindi ya kwanza, ile foul kanga ambayo ndio ilimfanya kuanzia pale aumie. Yanga wote walisimama wakashangilia. Hiyo ni football. Wote walisimama kufanya kitu gani? Kushangilia. Kwa namna gani yule ni mchezaji ambaye alikuwa hatari sana na nini. Kwa mara ya kwanza tangu mimi naangalia derby sijamuona Pacome wala Aziz wanashindwa kuwa katika ubora. Leo nimeona.
MC Petiti, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wengine nikizungumza nao wanazungumzia swala la maamuzi, lakini kwako imekuwa tofauti pengine.
Swala ya mwamuzi sasa tusiongelee.
Okay.
Yaani ni kukubali tu. Ni aidha mamacha ambayo iko nakuya Simba tu, yani tukiona mwamuzi ni yule nani Kayoko, ni kwamba tusiingie uwanjani wapewe tu pointi 3 na magoli 3, kwa sababu tayari anaingia kama mchezaji ya Yanga. Kayoko katika machi yote versus Simba lazima aiwe. Kumbuka mwaka jana Mwanza, Simba versus Azam, niye ndo alifanya matokeo ikawa vile.
Lakini katika mchezo uliopita na Yanga hakuwa yeye Kayoko.
Leo unaangalia, subiri master nanga, katika machi angalia jinsi ilikuwa. Haya, machi iliyopita ambayo unasema akuwa yeye Simba ilinyoa penalti ya Boka, alimcheza Kijili. Leo Boka amemvuta Kibu ndani wa box, ndani anatoa nje, refa yuko karibu, linesman yuko jirani, ametoa nje, eza foul. Amechezewa tena Kibu kipindi ya kwanza, goli ya huko.
Na
Refa akapeta. Unategemea kitu gani?
hiyo sio kweli.
Ifike hatua
Sio kweli kwa sababu gani? Nyinyi watu wa Simba
tika yo zolo banini?
Pengine MC Petit,
Si ndo wale wale matatizo hapa. MC Petit ndo anaongea, yo solo unaongea kitu gani?
pengine kiufundi
Kwanza umejiandikisha kupiga kura, utachagua kiongozi.
nimejiandikisha ndio. Na pia tumejiandikisha kutafuta kupata kadi ya Yanga tu wanachama halali. Sisi tunashinda, sio wao tunashinda tu.
Swala iliyo mbele ni kujiandikisha kupiga kura wa Tanzania yote tarehe 27 Novemba, wa viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe. Hiyo ndio kitu muhimu. Mengine yote hapa leo refali baki mamachi zaidi ya 20 master.
Pointi 5 mmeziangusha mbele.
Machi nyingi sana. Bado wewe ukisema leo machi iko naisha, hii ni kiukweli itakuwa inaleta tunasema kitu gani? Ni kuto kukomaa ki football na kuelewa football iko vipi. Huwezi kutoa ubingwa machi ya 5. Bado master nangana. Tuna nafasi ya kupambana, huwezi jua matokeo ambayo yanafuata, Yanga itakuwa mwenye machi gani. Lakini tunaweza tukawapa Yanga ubingwa kwa mwendelezo wa hii mbele ambao anabebwa na marefali. Kama marefali wataendelea hivi, Yanga bingwa master nangana. Sio tu machi wa 5, pengine hata machi wa pili wa 3 tayari anakamata ubingwa.
Shukrani sana kaka.
Merci master.
Merci beaucoup.
Mpira alicheza ilikuwa tayari amedakia nje. Haya. Ngapi?
Petiti, pengine kwa matokeo haya
Nani aliyenufaika sasa hapo na matokeo? Nani aliyenufaika Master Nanga? Unaniuliza na mimi nakuuliza, nani aliyenufaika Master Nanga?
Petiti, pengine
Kwani haya wanasema penalti mngepata, kama anajua penalti hatuwezi pata, kwa nini hajatugaia?
Kwani hajatupatia?
Lakini Swala la mwamuzi wa mchezo huu
Angetupatia. Kitu iliyobaki macho utafikiri kama vile mwana refali kama macho ya mtaani.